Siku hii tunapaswa ama tunaalikwa kuiangazia familia ya Yesu, Maria na Yosefu kama mfano wa familia, na mfano huo uangazie familia zetu, namna familia zetu zilivyojiunda, namna familia zetu zilivyojikusanya, namna familia zetu zinavyoishi na namna familia zetu zinavyokaa. Najua ni rahisi kuiangalia familia ya Yesu, Maria na Yosefu na kuiongelea kwa sababu ni mfano ambao uko dhahiri na wazi wa zile fadhili za nyumbani, kule kupendana, kule kuvumiliana, kule kudumu katika mpango wa Mungu, kusimamia malezi, kutimiza yale yaliyokuwa yameagizwa na mila nzuri na desturi na imani. Ni rahisi kuyaona na kuyaonja haya kwenye familia hii takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Lakini pia ni rahisi kuonja na kuona mahangaiko yao na namna walivyoitikia na kujibu wakati wa mahangaiko. Tukisoma kwenye maandiko matakatifu namna ambavyo Yesu anapatikana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, namna ambavyo Yosefu alihangaika hata katika ndoto na namna alivyoelekezwa na Mungu na namna alivyopokea majukumu yake kama baba, na Mama Bikira Maria, mambo na maneno mazito na mahangaiko aliyokutana nayo wakati akiendelea kuitunza na kuilea hii familia pamoja na Yosefu, wakati wa kukimbia, wakati wa kurudi, wakati mtoto anataka kuuawa, mahangaiko yalikuwa mengi vile vile. Lakini kuna kitu kimoja ambacho tunajifunza, kile ambacho tunakisema ama tunakisikia wakati wowote wa maadhimisho ya sakramenti ya ndoa hapa kanisani: fulani unampokea fulani awe mke wako au awe mme wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu au na kumsaidia siku zote za maisha yako. Na wale wanaofunga ndoa siku hiyo wanaitikia ndiyo. Ni kiapo cha uaminifu, kiapo cha uvumilivu, kiapo cha kusaidiana. Lakini wakati wa maombi, kuna kati ya maombi mengi yanayosemwa siku hiyo ni lile ombi, kama tukipata watoto tuko tayari kuwalea na kuwarithisha mila na desturi nzuri za wazee wetu. Kwa hivyo sisi tutaheshimiana na kuvumiliana katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, siku zote za maisha yetu. Lakini pia Mungu akitupatia watoto, tunaweka ahadi ya kuwa walezi. Kwa hiyo familia ni shule ya upendo, familia ni shule ya uvumilivu, familia ni shule ya msamaha, lakini zaidi sana familia ni shule ya malezi, ni mahali pa majiundo, mahali pa malezi, mahali ambapo wanadamu wawili wanashirikiana na Mungu kumleta mwanadamu mwingine duniani na kumwandaa huyu mwanadamu kuukabili ulimwengu kama mtu wa imani, kama mwanadamu mwenye tunu za ubinadamu za utu, kama mtu wa manufaa na faida kwa kanisa na kwa taifa. Kwa hivyo ni shule ya malezi. Lakini Baba Mtakatifu mara nyingi amezoea kutukumbusha kwamba wakati tunapoiangalia hii familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu, na tunapoziangalia familia zetu, tukumbushwe na tukumbuke kwamba hakuna familia kamilifu. Kila familia ina mahangaiko yake, ina nyakati za furaha, ina nyakati za mahangaiko. Lakini haya yote yanashindwa, ama haya yote tunayashinda kama tutaishi vile viapo, lile agano tuliloliweka. Tutavumiliana, tutasameheana, tutaheshimiana, Tutasaidiana, tutainuana katika taabu, katika raha, katika magonjwa na katika afya. Wewe ni wangu, mimi ni wako, katika yote haya. Hapo ndipo tunapokuwa na familia. Tofauti na hapa tunakuwa na genge, sio familia. Sio familia. Sikiliza katika masomo ya leo, somo la kwanza, jinsi ambavyo mang'amuzi ya huyu mmoja katika kitabu cha Yoshua bin Sira anayoyatoa baada ya muda mrefu. Ni miongoni mwa vitabu vyenye hekima nyingi. Hekima ni matokeo ya kujifunza na kuangaziwa mambo muda mrefu, na baadaye mtu anapata uzoefu na namna ya kuishi. Anatoa mambo ambayo ndani ya familia yanapaswa, namna ambavyo baba, mama, watoto wanapaswa kuheshimiana, wanapaswa kukaa pamoja, wanapaswa kuishi katika kuheshimiana, katika kuvumiliana. Anayemheshimu babaye atafurahia watoto wake mwenyewe, na siku ya kuomba dua atasikiwa. Anayemtukuza baba yake ataongezewa siku zake, akimsikiliza Bwana atamstarehesha mamaye. Mwanangu, umsaidie baba yako katika uzee wake, wala usipate kumuhuzunisha siku zote za maisha yake. Mambo mazito yanayosemwa kwa kiasi kikubwa kwa vijana tulio hapa kanisani, namna gani tuenende na tuwatendee wazee wetu, tusiwasahau, tusiwatelekeze kwa sababu yoyote ile, kwa sababu wamepungukiwa uwezo wa kufikiri, kwa sababu ya umri, labda magonjwa, na tunafika mahali tunawatelekeza. Sisi tunakwenda kwa wagonjwa na wazee nyumbani, pelekea Ekaristi, kwenda kusali nao. Hali unayokutana nayo wakati mwingine inasikitisha. Unachokiona pamoja na mambo mengine ni kutelekezwa, ni kuachwa, ni kukimbiwa. Na kwa sababu hiyo wanapoteza matumaini wazee wetu wengi, na wanaishi maisha ya taabu na mahangaiko pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi. Alafu vijana wao wako sehemu za starehe, wanaimba nikilewa napanda juu ya nini? Juu ya meza. Na baba huko nyumbani ama babu au bibi anaishi kwenye mahangaiko ya ajabu kabisa. Natamani kama tungekuwa tunafanya zamu ya kwenda wote tuone na tuonje baadhi ya mambo ambayo ni aibu. Ni aibu. Tunahangaika kutafuta baraka huku, kutafuta baraka kule, kutoa sadaka kubwa huku, kutoa sadaka kubwa kule. Lakini vipi kuhusu baba na mama? Unawaheshimu? Unawakumbuka? Sema hata kama amepungukiwa akili huyu mzee, kwa sababu ya sadaka zake, akisali ama akiomba, mambo yake yanasikiwa. Ni baraka kwako. Baba yako akisema asante juu yako, akisema namshukuru Mungu juu yako, akipiga magoti kwa ajili yako, Mungu anasikia. Lakini Mungu pia anaona mahangaiko yake, huzuni yake, unyonge wake. Wengine wanakuambia, padri, namba ya simu hii naomba umpigie mwanangu, nimesikia yuko Dar es Salaam, mtu mkubwa tu, mwambie kabima kaafya, anisaidie kabima kaafya, sababu hana muda wa kuniona, wa kuongea na mimi, wa kuwasiliana na mimi, na kwa sababu ya umri sasa safari za kwenda hospitali ni nyingi, anisaidie bima ya afya. Nyinyi vijana mlioko hapa ni wangapi? Wangapi? Wangapi wamehangaika juu ya habari ya bima ya afya ya baba, mama au babu na bibi? Wangapi? Wangapi tunakumbuka babu yako na bibi waje parokiani kuja kuomba bima ya afya, na wewe upo na una uwezo, una nguvu.
Unataka baraka gani kwenye, yaani unatafuta nini? Fursa za baraka tunazo nyingi, lakini namna ambavyo tunapuuziana na kupuuza wale watu wa familia ambao wamefika umri wa utu uzima na uzee ni changamoto kubwa ya wakati wetu. Mpaka wakati mwingine kipindi kile cha baridi inabidi mpeleke sukari, mpeleke mablangeti, mpeleke na wakati mwingine watoto na wajukuu wenye uwezo wa kufanya hayo vizuri kabisa wapo. Jamani, haya nayoyasema ni nyinyi mnakaa kwenye jumuiya huko mtaani na kwenye familia, hayapo yapo. Hayapo yapo. Yapo. Yanatupa baraka yoyote? Yanatupa baraka yoyote kweli? Hapana. Yanakuwa ni changamoto, na ni wakati sasa wa kufikiri vizuri. Ni wakati wa kuamua kufikiri tofauti juu ya wazee wetu hawa ambao wakati mwingine wao ndio wametusomesha. Baba mmoja aliweza na mama mmoja waliweza kusomesha watoto watano mpaka chuo kikuu, lakini watoto watano wanashindwa kumtunza baba na mama baada ya kumaliza chuo kikuu na kupata kazi. Hii ni ajabu kabisa. Yote hayo kwa sababu ya nini? Kujisahau, ubinafsi na maisha yasiyo na tafakari, maisha ya ovyo ovyo. Ndio mtu peke yake mwenye tabia hizi ndio anaweza akawatelekeza na wengine wako hapa kanisani, wako hapa kanisani. Mkitoka baada ya misa, nipeni namba za simu za vijana wenu niwapigie, niwaambie acheni mambo ya aibu. Waache mambo ya nini? Ya aibu. Unajua baba anasema au babu anasema ingekuwa hawana uwezo ingekuwa sio shida sana, lakini wanaweza. Ni basi tu wamenisahau, wamenipuuza. Nafikiri unaongea na mzee wa namna hiyo, anatema mate juu, anasema wewe kule kwako mambo yanakuwaje? Babu yako akitema mate chini dhidi yako akayakanyaga na kuyafukia hivi, wewe maisha yako yanakuwaje? Maisha yako yanakuwaje? Basi nadhani leo tunapotafakari juu ya familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu, tuiangalie familia hii takatifu, lakini ituangazie kuangalia familia zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo ni muhimu, ni muhimu sana, ni muhimu. Alafu somo la pili linaweka bayana zile zinazoitwa tunu ama fadhila za nyumbani. Mambo gani ambayo nyumbani ungependa yaongoze au yaonekane? Anasema jivikeni moyo wa rehema. Rehema, uturehemu, tuhurumie, huruma ile ya kiwango cha juu kabisa. Hii ni tunu ya familia, huruma, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzie, kama Bwana alivyotusamehe, alivyowasamehe ninyi, vivyo hivyo nanyi msameane. Msamaha. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja. Tena iweni watu wa shukrani, na neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu. Haya ni malezi. Hii ni familia. Ndugu zangu, tuko hapa kanisani, ni rahisi pale kusema amani ya Bwana iwe daima nanyi, na nyinyi mkasema iwe rohoni Tupeane amani, ukageuka ukapeana amani na jirani yako, ukapeana amani na jirani yako, lakini nyumbani upeani mkono wa amani na mke wako wala mume wako wala kaka yako wala dada yako, na kwa sababu za ajabu ajabu tu. Kanisani unapeana mkono wa amani kama malaika Gabrieli, lakini nyumbani ulimi wako, mkono wako ni chanzo cha vurugu na uharibifu. Yaani wewe ndio kivuruge kule nyumbani, haijapata kuonekana, lakini kanisani mnasoma masomo na kuimba kwa kama mtu akikukuta akikulinganisha wewe na yule anayeonekana nyumbani, watu wanasema hivi, mbona ni vitu viwili tofauti? Nimewahi kuambia hapa mara nyingi, hizi tabia tunazozifanya huko mtaani tunazofanyiana nyumbani na kwenye familia, kiasi kwamba mwenzako anafika mahali anasema sasa unaenda kanisani kufanya nini? Hii ni mbaya. Kuna watu kule mtaani, watu wanauliza ameenda kanisani kufanya nini? Maana namna unavyokwenda kanisani na unayorudi nayo ni vitu viwili tofauti. Kuna wengine mko hapa mmeshindwa kwenda Rombo kwa sababu kuna mambo umeharibu, yaani na hutaki kupatanishwa, hutaki kusuluhishwa, hutaki kuongea na umesema siendi. Uko hapa kwenye vikao vya ukoo lazima wakufunge kamba kwanza ndio kikao kianze. Wakitaka kwenda kushoto, wewe unataka kwenda kulia. Wakitaka kusimama, wewe unataka kukaa. Wakitaka kuruka, wewe unataka kutambaa. Haueleweki. Kina baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Mmeambiwa mwapende wake zenu, wapendeni wake zenu na msichokoze watoto wenu. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtoto kama atakuwa baba baadaye, atakuwa baba kwa mfano wa nani? Wa baba. Na nyinyi wakina mama mmeambiwa watiini waume zenu. Hapa kuna ugomvi mkubwa sana. Kwa nini wao wameambiwa watupende? Sisi tumeambiwa tuwatii, tukae chini yao. Sijui wao ndio kichwa, tena Biblia ndio imeandika hivyo. Na mimi sina kitu kingine cha kuambia wala kujifanya mwanaharakati. Siwezi kuwa mwanaharakati mimi kuliko maandiko matakatifu. Watiini waume zenu. Na nyinyi wakina baba, hakuna mtu anayemtii mtu asiyempenda. Hayupo. Atamuogopa, atamnafikia, lakini ili amtii lazima awe na uhakika wa upendo kutoka kwa huyo ambaye anataka kumtii. Na vyote hivi vikivurugwa ni kwa hasara yetu wenyewe. Ukishaanza kurudi nyumbani ukisikia mama anakuambia hivi unavyofanya hivi, unavyokunywa hivi, unavyochelewa kurudi nyumbani hivi, ulivyomkatili hivi, utaniachaachaje na hao watoto? Jua unakaribia kutangulia mbele ya haki. Hawa kina mama ni mafundi hawa. Hawa kina mama ni wataalamu. Kila unachompa anakiongeza. Ukimpa makasiriko anakwenda kuyadaba, anakurudishia, utatangulia. Miongoni mwa mambo ambayo kwenye familia sasa hivi tunayaona kwa kiasi kikubwa sana ni wakina baba wengi kuanza kuhisi kwamba kuna wakati wakina mama na watoto wameshikamana dhidi ya baba. Uongo kweli wakina baba?
Kweli. Ndio.
Moja, labda pengine umetengeneza wewe hiyo hali, pengine umeitengeneza, umemnyanyasa mama yao wakati wakiwa wadogo, wameona, hukumtunza, hukumjali. Wewe unarudi na toothpick nyumbani na risiti, lakini mama akiuliza kuhusu dawa ya watoto, uniform za watoto, au akisema hela kwa ajili ya hiki au kile, unamwambia sina hela, katafute za kwako. Watoto wanaweka wapi?
Hapo ofisini kwa padri, padri, naomba uongee na mke wangu, amewabadilisha watoto. Hajawabadilisha. Huo mpango mkakati wa kubadilisha moyo wa watoto dhidi yako umeuanza mwenyewe kwa kutokuwajali. Kwa kutokuwajali. Unaona watoto huku kwenye jumuiya, wengine baba akirudi wanamkimbilia. Baba, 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 baba huyo, wanamkimbilia, wanamrukia. Wengine baba akirudi wanakimbia. Unaona hapa kuna baba wawili, mmoja anakimbiliwa na watoto, mwingine anakimbiwa na nani? Na unaweza ukadhani huko nyumbani kuna kuwaje. Alafu wakina mama basi kwenye dunia ya sasa, mambo wanayotuambia watoto pale, wanasema siku hizi kuna kakitu kanaingia kakuto kujiheshimu heshimu hivi, aka kama mambo kakusema sisi wote ni sawa. Mimi nawauliza watoto, hivi vyote ni vibaya, sio tabia zinazopaswa kuonekana kwa mtu anayejiheshimu. Lakini nawauliza watoto, hivi ukimkuta baba ameanguka mtaroni kwa sababu amezidisha kinywaji na mama ameanguka mtaroni kwa sababu ya kuzidisha kinywaji, ni ipi itakufanya ujisikie aibu? Akasema kweli, nikimwona mama yangu ameingia mtaroni, hiyo siwezi kusimama tena. Lakini wakina mama wa siku hizi, nipe kaivanti kubwa na safari ya kuchanganyia, kaivanti na safari. Na watoto wanaona, na akienda shuleni anataniwa na wenzie. Hebu niambie, anajisikiaje? Kuna kuinuka tena kutoka hapo. Anapondeka, moyo wake unajeruhiwa, anajisikia mnyonge. Kwa hivi malezi, ndugu zangu, hakuna mbadala wa malezi, hayupo mbadala wa malezi. Kuna kakitu kanaanza kutengenezwa siku hizi kanaitwa maombezi na pepo. Haka ndiko kanataka kuwa mbadala wa, kwa sababu tumeshindwa kumlea mtoto vizuri, na kwa sababu hiyo tabia fulani zimetokea kwake, tunasema hizi tabia ni pepo. Ana pepo wa uvivu, ana pepo wa kupenda kusoma, ana pepo wa unywaji. Lakini mara nyingi shetani anakaa anaangalia, anasema kwa kweli hata mimi hii wananisingizia, hii wametengeneza wenyewe, hii wametengeneza wenyewe. Tumesoma barua ya Baba Askofu Mkuu wakati wa Noeli, salamu zake za Noeli. Ametuambia malezi ni muhimu sana kwa vijana wetu. Tuwalee katika nidhamu, tuwalee katika maadili, tuwalee katika kuchapa kazi. Hatuwezi tukaachia mambo ya malezi na kumsingizia shetani. Haiwezekani, tutaumia. Tutimize wajibu wetu. Familia ndio kila kitu. 90% ya namna ulivyo sasa hivi, namna unavyopokea matatizo, namna unavyopokea furaha, namna unavyohusiana na watu, namna unavyo, ni matokeo ya namna ulivyojifunza na kulelewa katika familia. Kikikosewa kitu pale, kuna wakati mwingine hii athari yake ndio inayokufanya sasa hivi uwe jinsi ulivyo. Kwa hivi leo tunapotafakari juu ya familia takatifu, tutafakari juu ya familia zetu pia. Mama Bikira Maria, Yosefu na Yesu, familia yao ilikuwa ni familia ya kawaida kabisa. Kwa nini? Kwa sababu siku hizi tunafikiria pesa ndio kila kitu. Pesa sio kila kitu. Pesa sio kila kitu. Familia ndio kila kitu. Kuwa na pesa zote hapa duniani, lakini kama kule kwenye familia kumevurugwa, utavurugwa tu. Hata wakati wanakwenda kutoa sadaka yao, hawakwenda kutoa sadaka hii ambayo wanatoa watu ambao kidogo wamebarikiwa. Wao walitoa ua. Aina ya Familia isiyokuwa na chochote, lakini walikuwa pamoja, walikwenda wote, walishirikiana. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi kama kuna sala kubwa katika maisha yangu ya upadri kila siku ni kumwomba Mwenyezi Mungu kweli kabisa azisaidie familia. Zikivurugwa familia, kanisa linavurugwa, nchi inavurugwa, kila kitu kinavurugika. Haya mahangaiko tulionayo duniani sasa hivi kwa kiasi kikubwa shule yake ni familia, dawa yake ni familia. Vijana wetu ni walevi kupindukia, levi kupindukia, lakini wamejifunza wapi? Matumizi ya madawa ya kulevya, tabia za kukaa kijiweni, kutokujitambua. Vijana wengi hawajitambui, hajitambui kama yeye ni kijana, ni mvulana wa kiume au mvulana wa kike, ni msichana wa kike au msichana wa kike. Vurugu hizi nyingi ni matokeo ya kuvurugwa kwenye familia. Unakuta kijana ana hasira, ana uchungu, ana chuki, hawezi kupokea masomo, hawezi kupokea malezi, hawezi kupokea maelekezo. Ukipata nafasi ya kuongea naye, unagundua namna ambavyo amevurugwa tangu nyumbani. Baba amemkataa, mama hataki kujua, hakuna mwenye muda na watoto, hakuna wakina mama hawana muda na waume zao, waume hawana muda na wake zao, watoto hawana muda na wazazi, wazazi hawana muda na watoto, familia hii haina muda na jirani, hawaendi jumuiya, hawaendi kanisani, hawatoki pamoja, hawali pamoja, hawasali pamoja, na wanaitwa nini? Hii familia geto, wanaitwa familia. Unahitaji kuwa na shilingi ngapi ili uitoe familia yako outing mkaongee, mbadilishe mazingira? Si mchukuane muende hapo Sanawari mfundishane kuvuka taa. Hiyo sio outing. Inahitaji shilingi ngapi? Eti inahitaji shilingi ngapi? Mtoto anapelekwa shuleni na basi, anarudishwa na basi, analetwa kwa fundisho na toyo wako, anarudishwa nyumbani na toyo wako, anapelekwa hospitali na toyo na usigeli. We mama upo tu na baba mpo tu. Alafu kakiwa huyu mtoto akija kuwa mtu mzima, mnataka awakumbuke kweli? Atawakumbuka? Nauliza, atawakumbuka? Wazazi wangapi wanakagua madaftari ya watoto wao? Wangapi mnafahamu mwandiko wa mtoto wako? Wakina baba wangapi wanafahamu rangi ya uniform ya mtoto wake wa darasa la 4 na la 5? Wangapi pale? Ukimtuma baba akamshonee mtoto suruali, analeta kaptula kwa sababu hajui mtoto wake ni mrefu kiasi gani. Hana nafasi, hana muda. Sema tunatafuta padri, tunatafuta. Kwa hivyo ndugu zangu, hii familia ya Yesu, Maria na Yosefu, namna ilivyokaa pamoja, namna ilivyosali pamoja, namna walivyoshirikiana pamoja katika taabu, katika raha, ituangazie sisi na familia zetu, na tumwombe Mungu kweli aguse mioyo yetu, tuwe walezi kwa mfano wa hii familia tunayoisherehekea leo. Tukumbushwe kwamba hakuna familia kamilifu. Sameheane, tuinuane, tusaidiane katika taabu na katika raha. La mwisho, kwa vijana wengi nimepata wanapotaka kufunga ndoa wanasema, padri, tunaomba tubadilishe kile kiapo cha ndoa kidogo, Tusiseme katika taabu na raha, kwa sababu tukisema katika taabu na raha tunajiombea taabu kwenye ndoa yetu. Tuseme katika raha na raha. Tusiseme katika magonjwa na afya, tuseme katika afya na afya. Sidhani kama haya mambo ni ya kutaka au kutokutaka. Haya mambo ni namna ambavyo tunajipanga na kujiandaa kuyabeba yanapokuja pamoja. Hatuwezi kuyakimbia kwa kuyaondoa kwenye kiapo. Hizi ni kweli za maisha. Maisha ni taabu na raha, ni magonjwa na afya. Ukimpata mwenzi ambaye mnaweza mkabebana katika haya, njooni mfunge ndoa. Akikuambia tukabadilishe kiapo katika raha na raha, kimbia mpaka uvunjike mguu, kwa sababu huyu katika wakati wa taabu, katika wakati wa raha mtakuwa naye, katika wakati wa taabu atasema tulibadilisha kile kiapo. Tusibadilishe, tusaidiane, tubebane nyakati zinapokuwa ngumu, nyakati za mahangaiko, tusikimbiane. Kuna zaburi moja inasema, E Mungu, hata ukikasirika uwe na huruma, tuhurumiane. Sawa, amekukosea wewe, una haki, wewe unastahili, lakini kuna watoto pia. Fikiria familia ya Wakatoliki, mmoja anaitwa Yosefu, mwingine anaitwa Maria, wanapigana usiku. Huyu anamwambia Yosefu nitakupiga, huyu anamwambia Maria niachie. Usiku watu wanasikia huko nje, wasiokuwa Wakristo, na wanasikia Yosefu na Maria wanafanya nini? Hii aibu. Na mtoto wao anaitwa Petro. Petro njoo amua. Watu wazima mnapigana kweli, mnatishiana kuuana, nitakuua. Watoto wanakuja hapa ofisini, anakimbia, padri, naomba leo tuende wote nyumbani. Kwa nini? Baba amesema leo akirudi anamuua mama. Unaona mtoto anatetemeka namna hii, anabeba hiyo fikiri kuanzia usiku kucha, mchana kutwa. Wakati baba anapogonga mlango hivi na hamna mtu mwingine nyumbani, yuko yeye na mama yake, huyu mtoto anajisikiaje kwenye moyo wake? Niambieni, anaumia kiasi gani? Amekaa baadaye na watoto wenzie wanaenda shuleni kwenye basi, watoto wenzake wanamtania, baba yako na mama yako jana wamepigana. Niambieni, anaumia kiasi gani? Tunaangalia chini, tunasikitika. Tukitoka hapo nje, padre akisema awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nendeni na amani. Nasema padre, sasa ngoja tuende tukafanye ya kwetu. Mtu yoyote anayetoka kwenye misa ya leo kweli na ameaga nyumbani, ngoja nikirudi kanisani nitakukomesha, ashindwe kwa jina la Yesu. Shinda hiyo hasira. Kristo atubadilishe. Mungu atubariki na Mungu abariki familia zetu. Tumsifu Yesu Kristo.